Nilikuwepo, si kwamba sikuwepo, lakini kama mnavyojua mtoto wangu wa mwisho ndo kwanza nakaribia kutimiza miaka 3 sasa hivi. Kwa hiyo huko hapo nyuma niliamua kujipa muda kidogo wa kukaa na mtoto wangu na kuangalia malezi yake kwa ukaribu zaidi, lakini nilipoamua pia kurudi kwenye filamu, nilirudi na nikaamua pia kwenda shule kusoma. Kwa hiyo ndio maana naona watu wengi wakawa wamepotea kuniona kwa muda kidogo. Journalism.
Karata yako sasa hivi umeitupa kwenye upande wa utangazaji. Kwa nini umeamua kuhamia upande huo na sio kwenda kwenye chuo cha sanaa Bagamoyo na vitu vingine?
Kiukweli si kwamba karata hii nimeitupa sasa hivi. Before sijaanza kuigiza filamu, nilipotoka tu form 6 nilienda kusoma journalism. Lakini of course nilianza kusoma huku bado naigiza, ndo naigiza kile kipindi cha Bongo Dar es Salaam. Na nilikuwa bado mdogo na ule umaarufu niliopata kwa kipindi kile kwa nikaacha kusoma. Lakini interest yangu tangia zamani ilikuwa kusoma journalism, na actually sio kuja kuwa mtangazaji. Hii imekuja tu kama ilivyokuja uigizaji from nowhere. Lakini nina kikubwa ambacho ninakipenda mimi kukifanya ni kuwa public relation officer.
Okay, sasa hivi tunaenda kutazama ugawaji wa tuzo za filamu na wewe ukiwa kama mwigizaji, japo filamu yako yoyote haipo, je, tutegemee mwakani kuna filamu yako yoyote itaingia kwenye nominees?
I'm very sure next year nitashiriki hata kwa filamu 2 au 3, kwa sababu kuna filamu ambazo zinatoka mwaka huu ni kubwa na naamini zitanitambulisha vizuri sana. So next year nitaingia kwenye
Hongera bwana, naona wewe na mwenzako mmeamua kuongeza nyumba nyingine Mwanza. Hebu tuambie thamani ya hiyo nyumba ambayo iko Mwanza.
Kiukweli katika maisha mkikaa mkaelewana na mkapanga vitu mbalimbali mnaweza kufika mbali. Na kitu ambacho tumeamua kukifanya mimi na mume wangu ni kwamba no dramas. Yaani sio lazima watu jue kwamba leo tumetoka tuko pamoja, leo tuko na watoto, leo tunafanya hiki, tunafanya hiki, no. Kila mtu, kwa sababu tumekutana wote ni wasanii. Kwa hiyo tupeane nafasi kila mtu afanye kile ambacho anahisi kitaifikisha sanaa yake kwenye level nyingine. Ndio kitu ambacho tulikubaliana mimi na yeye kufanya, lakini japokuwa wengi wakaamua kututafsiri tofauti, mmeachana, sijui sasa hivi ampostiani, sijui nini. Mimi siamini kwenye kupostiana ndo mapenzi au kuonekana kila sehemu ndo mapenzi, no. Kwa hiyo tukajipanga vizuri, nashukuru Mungu kweli tumeongeza nyumba ambayo iko Mwanza. Yeah.
Nyumba hiyo ina thamani gani yani?
I really can't say that.
Je, ni nyumba ambayo ina vyumba vingapi na tutegemee kuona utahamisha makazi yako Mwanza na nini?
Actually haikuchukua muda mfupi. Ni muda mrefu sana. Inaweza ikafika hata miaka 3 kufanya vile ambavyo mnaona vimefanyika. Ni nyumba ambayo iko comfortable kwa binadamu wa kawaida kuishi. Yeah.
Lakini kuna stories zinaendelea kati yako na H.Baba, sasa hivi hampo pamoja. H.Baba anaishi Mwanza, we unaishi Dar. Hebu tuambie kuhusiana na hilo.
Kiukweli mimi naishi Dar na watoto, sawa, sikatai. Lakini H yeye anafanya biashara Mwanza. Ana saloon Mwanza, ana hardware shop Mwanza. Kwa maana aliamua kufanya kule kwa sababu ni sehemu ambayo ameizoea na anaamini kwamba akifanya kule inamuingizia zaidi kuliko huku, kwa sababu ya connections ambazo anazo kule Mwanza. Na si kwamba tumeachana, anakuja mara kwa mara tu.
Wewe huoni kama unatoa nafasi kwa nyakunyaku kwenda Mwanza nini kunyakua?
Serious, yani hata kama angekopa hapa kama nyakunyaku hapo wanaweza kumchukua tu. Hata sasa hivi tungekuwa tumesimama hapo kwenye red carpet angeweza kunyakuliwa hapo pembeni. Siamini katika hilo sana, lakini pia na nikimaliza shule naenda pia Mwanza.
Utaenda Mwanza.
Yes.
Okay, tuzungumzie swala la muziki. Pia umekuwa ukifanya muziki, unaimba. Vipi kwa sasa hivi? Tutegemee kitu gani upande wa muziki?
Kwa Bongo Flava actually no, I'm not going back there tena. Ni ukiniona nimerudi kwenye muziki ujue naenda kumwimbia Mungu tu. Na si vinginevyo.
Ulokole.
Si lazima ukimwimbia Mungu wewe mlokole. Ni kuamua tu, kuamua kuimba kwa ajili ya nyimbo za kiimani zaidi na kuinspire people. Yeah.
Flora, chochote cha kuambia mashabiki zako kuhusiana na upcoming project zako?
Kikubwa ambacho napenda wafahamu ni kwamba this is new year na nimejipanga vizuri sana. Kuna kazi nyingi nzuri zinazokuja, na kama mnavyojua nimeamua kuingia katika swala zima la utangazaji. Pia ningependa support yao huko ambapo nimeamua kwenda sasa hivi. Kwa hiyo I expect vitu vingi vizuri kutoka kwangu.
Wewe na Mwanaheri mko fresh?
Yes, she's my best friend.
Asante.